Naitwa Alute Mughwai. Hawa waleta maombi wanane wameomba niongeze nguvu katika jopo la mawakili wao niweze kuwasaidia katika shauri hili ambalo liko mahakamani, ambalo ni dhahiri shauri ambalo liko mahakamani lina maslahi makubwa ya kijamii, na jamii ndiyo hii. Ndio maana wameacha shughuli zao, wanakuwa na pamoja na kina mama yao nimeona hapa, wanakuja wanafuatilia jambo linalowahusu wao, linalohusu maslahi yao moja kwa moja, na ndio maana ya hayo maombi ambayo yako mahakamani. Kwa nini hawa watumishi wa serikali watano wameshtakiwa kwa majina yao binafsi? Ni kwa sababu wanadai kwamba wamevunja amri ya mahakama, wamedharau mahakama. Mahakama imetoa amri, wenyewe wamepuuza, wametekeleza kinyume na mahakama ilivyoelekeza kwamba kila kitu kibaki hivyo hivyo. Hiyo sheria ndogo iliyotungwa na rais isimame utekelezaji wake mpaka maombi haya yatakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Sasa mtumishi wa serikali kufanya makosa sio kinga kwamba akifanya makosa basi atatetewa siku zote na wakili wa serikali. Ndio maana wameshtakiwa wenyewe kwa binafsi yao, na ni kwa sababu wenyewe ndio wamevunja, wenyewe ndio wamefanya dharau kwa mahakama. Dharau ni wamefanya wenyewe, sio serikali. Serikali haijafanya dharau, na ndio maana wameshtakiwa kwa majina yao binafsi. Niwarudishe nyuma kidogo kwenye historia, mtakumbuka kwenye miaka ya 90 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Agostino Lyatonga Mrema, alikuwa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani. Alifanya mambo ambayo alikuwa hayaendani na kazi yake kama waziri na kama naibu waziri mkuu. Alishtakiwa kwa jina lake katika mahakama hii. Tulikuwa pale, tulikuwa kwenye ile mahakama. Mwaka 94 Lyatonga Mrema alishtakiwa yeye, na hiyo hoja kwamba ashtakiwe kama waziri ilikataliwa na mahakama, kwamba jambo ambalo unashtakiwa wewe lako wewe mwenyewe. Unapoamuru watu wakufuate kiraracha ukasikilize mashauri yako, sio jambo la kiserikali. Na kwa hivyo alishtakiwa na kesi iliendelea dhidi yake. Na kwa hivyo na hili ni hivyo hivyo, ili kuwe na tofauti. Ukiwa mtumishi wa serikali sio leseni kwamba unajifanyia unavyotaka, alafu ukiguswa usema mimi mtumishi wa nini wa serikali nitatetewa na wakili mkuu wa serikali. Hapana, utabeba mzigo wako mwenyewe, utapaswa kujinasua wewe mwenyewe. Na ndio maana wameambiwa walete majibu ya nini kama wanayo, kwamba wamedharau amri ya mahakama au hawajadharau, alafu mahakama itatoa huo uamuzi. Wameleta wakili binafsi, hajaja wakili wa serikali, kwa sababu jambo ambalo wamelifanya sio la kiserikali.
Ambaye sio
Hawa raia hawa wanasema sisi mifugo yetu wamekamata hawa, hatuna sisi ugomvi na serikali hata kidogo. Wewe wenyewe wabebe mzigo wao, waje wajieleze kwa nini wameshika mifugo ya watu kinyume na amri ya mahakama ambayo ilikuwa inasema kwamba ile sheria ndogo iliyotungwa na rais isimame, isitekelezwe kwanza, na ile sheria ndogo iliyotungwa na waziri wa mali asili pamoja na utalii ilishakufa. Kwa hivyo hakuna. Kwa hivyo huko Loliondo kilichopo ni vijiji vya wananchi ambao ndio hawa. Na kama ni vijiji na hawa ndio wananchi, wanaendelea na shughuli zao. Kwa vile ni wakulima na wafugaji, wataendelea na ufugaji kama ilivyokuwa zamani mpaka mahakama itakapoamua vingine, kwamba hiyo sheria ndogo iliyotungwa na rais sasa hivi ina nguvu. Kwa hivyo mfanye nini? Mpishe hilo eneo pori la akiba.
Haya ni wakili Niko na wenzangu hapa tunawakilisha waleta maombi wapatao 8 kutoka Loliondo. Na leo tulikuwa na mashauri mawili. Shauri la kwanza ni shauri namba 18, shauri ambalo lilifunguliwa na waleta maombi 8 akiwepo Latang'amwa Kindwati na wenzake. Na shauri hili ni kesi ya msingi ambayo inakosoa ama inaomba mapitio ya mahakama ama marejeo ya mahakama juu ya tangazo la serikali namba 604. Sasa jana ilikuwa ni shauri pia hilo, lakini kulikuwa na mambo ambayo yalijitokeza yaliyomlazimu jaji kuahirisha shauri hilo ili kama sisi na mawakili wa serikali wanaomwakilisha AG tutakubaliana kwa baadhi ya mambo ili aweze kutoa maamuzi ambayo ni ya makubaliano. Lakini leo asubuhi tumefanya kikao na wenzetu wa upande wa serikali, tukajadiliana mambo hayo ambayo sisi tunayaona hayako sawa na tukashindwa kukubaliana. Baada ya kushindwa kukubaliana, tulikubaliana kwamba tuende kwa jaji tukaliweke mezani, tutoe hoja zetu na ninyi mtoe ya kwenu, mahakama iweze kutoa maamuzi. Na mambo hayo tuliyokuwa tunajadiliana ni kwamba tunaona kwamba ofisi ya mwanasheria wa serikali, ofisi ya Solicitor General inafanya mambo ambayo ni kinyume na maadili, lakini pia inaufanya umma ione mahakama sio pahala pa kukimbilia ambapo unaweza ukaenda ukapata haki na haki hiyo ikaheshimiwa kama ambavyo mahakama imetoa. Na hilo limepelekewa na waraka ambao ulitoka tarehe 4 mwezi wa 10 2023, waraka ulioelekeza kwamba pamoja na maamuzi ya mahakama iliyosimamisha tangazo la serikali namba 604 la mwaka 2022, lakini pia pamoja na kutokuwepo kwa pori tengefu kwa maana ya kufa kwa GA namba 421 mwaka 2021, wao wameendelea kutambua pori tengefu, wameendelea kuwepo kwa pori tengefu ambalo halijatajwa ni pori gani kwenye waraka huo. Sasa waraka huo umekuwa ukitumiwa vibaya na maafisa wa wanyamapori wa Ngorongoro kuwakamata watu, kuwapiga, kuwanyang'anya mifugo katika eneo ambalo mahakama imekwisha kusimamisha shughuli zote za kutofanyika shughuli za pori la akiba. Sasa tumeieleza mahakama kama ambavyo mmesikia, mlikuwepo mle ndani, kwamba huu ni ukiukwaji wa amri ya mahakama na mahakama ina wajibu wa kulinda amri zake, lakini pia mahakama ina wajibu wa kuhakikisha kwamba amri za mahakama zinaheshimiwa ili umma na wananchi waendelee kuwa na imani na mahakama yao. Hayo ndio mambo ambayo tuliyaraise ama tuliyazungumza kwenye shauri hilo la msingi, na maamuzi yake yamewekwa kuwa tarehe 22. Kwa hiyo kwa sababu upande wa serikali walikuwa wanapinga, maamuzi yatatoka tarehe 22. Na kuna mambo matatu tumeyaomba katika jambo hilo. Moja, tumeiomba mahakama itoe amri ya kuendelea kuheshimiwa kwa amri ya mahakama, lakini pia ielekeze ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kutokuwa wa kwanza kuvunja ama kutoheshimu amri ya mahakama. Lakini la tatu, tumeiomba mahakama itoe amri ya kuachiwa kwa mifugo wanaoendelea kushikiliwa na wananchi wanaoshikiliwa na kushtakiwa, lakini pia kutoendelea na operation ya kuwaondoa na kuwakamata wananchi katika eneo ambalo mahakama ilisimamisha operation yake mpaka kesi ya msingi itakapoamuliwa. Shauri la pili lilikuwa ni shauri ambalo waleta maombi katika shauri la kwanza wamewashtaki watu watano. Wa kwanza aliyeshtakiwa ni mtu anaitwa Raymond Mangwala, wa pili ni Pius Ruiza, wa tatu ni David Mkenga, wa nne ni Robert Laiza na watano ni Priska Ulomi. Hawa wanashtakiwa na wananchi hawa kwa sababu wamekiuka amri ya mahakama ama kwa kutoheshimu amri za mahakama jambo ambalo ni kinyume na sheria. Na endapo watakutanika na kosa hilo, mahakama inaweza kuamuru wakamatwe na kufungwa au wakapigwa fine kwa mujibu wa sheria. Sasa leo pia Kulikuwa na mambo ambayo jana yalijitokeza, tuliambia mahakama tumewasevu, wakakataa kuja ya kwanza, wakakataa kuja ya pili, lakini mahakama tena jana ikafanya jitihada za kuwapigia simu yenyewe, mahakama yenyewe ikawapigia simu, na baadaye walivyogundua kwamba jambo hili ni serious, wamemtuma leo wakili. Na kwa hiyo leo tumewapata mahakamani kupitia wakili wao ambao amekuwepo, na tumemsevu nyaraka muhimu zile, na wameomba kujibu viapo kinzani ndani ya siku 7 kufikia tarehe 24 wawe wamejibu. Lakini pia kuna mambo tuliyaomba na mahakama ikashindwa kujielekeza kutoa hayo mambo tuliyoyaomba, kwa sababu mahakama imeona ni vyema tukapata viapo kinzani za upande wa pili ili mahakama iweze kujielekeza kutoa hayo tuliyoyaomba sawa sawa.